Jina naitwa Gift Mafuru, ni mwongoza watalii katika Hifadhi ya Taifa ya Milima ya Udzungwa. Hapa tulipo tuko katika maporomoko makubwa kabisa na marefu nchini Tanzania, maporomoko ya Sanje ambayo yana urefu wa mita 170 kutoka pale juu yanapotokea hadi hapo chini yanapomwagikia. Na sehemu hii ni sehemu nzuri kabisa ambapo ukifika mahali hapa unao uwezo wa kuogelea kwenye hili bwawa linaloonekana hapa kwa nyuma. Ni sehemu nzuri kabisa ambayo unaweza ukaogelea na ukarefresh au ukajaribu kupata kupunguza mawazo, stress mbalimbali ambazo zinakuwa zinakusumbua. Na pia ambacho unaweza ukakipata hapa ambacho ni kizuri zaidi, maji yatakumwagikia na utafanyiwa masaji na maji ambayo yanamwagika kwenye maporomoko haya ya Sanje. Maporomoko haya ya Sanje ndo maporomoko marefu zaidi yanayopatikana ndani ya hifadhi na yanapatikana katika Hifadhi ya Taifa ya Milima ya Udzungwa pekee.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi, naitwa Abel Peter. Karibuni katika hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Hapa tulipo ni eneo maarufu kabisa ambalo lina kumbukumbu za mwana wa mfalme Prince Bernhard wakati wa uzinduzi au ufunguzi wa hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Hili ni eneo mojawapo la kivutio na ni eneo ambalo mtu yoyote wa umri yoyote anaweza kufika katika hili eneo ambalo liko karibu kabisa na hifadhi yetu ya makao makuu yetu ya hifadhi. Na hili eneo wakati wa uzinduzi wa hifadhi yetu, mwana wa ufalme alituachia ujumbe kuwa tuweke hii hifadhi yetu katika hali ya usafi. Na huo ujumbe tunaendelea kuuendeleza na kusimamia hifadhi yetu iwe katika hali ya usafi. Na ukiona hii njia ambayo tumepita kuja kwenye hili eneo iko vizuri, na tunawakaribisha msimu huu unaokuja wa sikukuu, hasa sikukuu za Pasaka. Mtu yoyote anaweza kufika katika hili eneo. Unaweza ukaja hapa ukaja kuburudika kwenye haya maporomoko madogo ya Prince Bernhard Waterfall, ukaja ukapata chakula chako cha mchana hapa, ukafurahia wakati unafurahia maporomoko yanavyotoa sauti nzuri. Na pia katika kufika kwenye hayo maeneo unaweza kuona aina mbalimbali za wanyama, aina mbalimbali za miti kama tunavyohifadhi katika hifadhi yetu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wote. Hili ni eneo ambalo mtu wa umri wowote anaweza kufika, kama alivyofika mwanamfalme ambaye alikuwa na umri wa miaka 80 aliweza kufika katika hili eneo. Kwa hiyo karibuni wote, niwakaribishe sana, na sisi kama hifadhi ya milima ya Udzungwa tuko tayari kukuhudumia na kukupa huduma nzuri. Tuna baba lao maporomoko ya Sanje yenye mita 170, lakini tuna maporomoko mengine, maporomoko ya Njokamone, na sasa hivi tuna maporomoko mengine, maporomoko ya Msolwa, tuna maporomoko ya Sonjo. Kama ninavyosema, hifadhi yetu ni hifadhi ya milima ya Udzungwa na ni vyanzo vingi vya mito. Mito mingi inaanzia kwenye hifadhi yetu, na hiyo mito inayoanzia kwenye hifadhi yetu pia ina maporomoko, kwa sababu inatoka kwenye milima inakwenda kwenye eneo la bonde la Kilombero. Na sisi tunajinasibu kuwa ndio watoa maji, ndio tunaowezesha kilimo katika hili bonde la Kilombero, kilimo cha miwa, kilimo cha mpunga. Kwa hiyo maji yote yanayowezesha kilimo kifanyike yanatoka kwenye hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli tuihifadhi, iendelee kuwepo, iendelee kutiririsha maji na iendelee kutoa huduma nzuri kwa watu, kwa watalii waje kufurahia maeneo haya.